Asante. Niko na rafiki yangu hapa. Karibu. Best faida. Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana mgeni.
Nashukuru.
Kwa huyu ndo mke wangu.
Nashukuru sana. Okay.
Ninampenda sana. Sana.
Asante. Nashukuru sana kupona nyumbani. Na nashukuru sana kumuona shemeji. Sawa sawa.
Mke wangu.
Abe. Karibu sana mgeni.
Haina shida.
Karibu sana shemeji yangu, jisikie huko nyumbani.
Usijali shemeji, asante sana.
Basi sawa, naomba niwaandalie hata maji.
Haina shida.
Naomba niwapishe mara moja mwanangu.
Ah, sawa. Karibu. Kaa. Kuna issue nilikuwa nataka nikwambie. Kwa rafiki yangu nimeamua kuoa.
Sawa sawa sawa. Maamuzi mazuri sana.
Ndo hivyo. Kwa hata ukisema unakimbia, unakimbia, unasema unakimbia hautaki kuoa, lazima utaoa tu.
Ni kweli, ni kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo nimeamua kumpata mwanamke mzuri, mwanamke mwenye ameshika dini.
Naam.
Karibu sana. Mara moja afu.
Okay, sawa. Lakini mimi nafikiri muda umenitupa mkono sana. Mimi niwaache tu kidogo nikamalizie zile kazi. Niwaache tu nikimbie.
Sawa rafiki yangu. Ngoja basi ni change nguo mara moja afu na kusindikiza hivi.
Okay, sawa basi. Haina shida.
Poa.
Imekuwaje?
Umefuata nini huko? Kwa
Ukiacha hivyo wewe ulikuwa kwa bwanangu zamani. Mimi nishaolewa sasa hivi.
nisikilize, nisikilize. Tena koma, nisikilize kwa makini. Kudanga kote huko umefuata nini mpaka kwa rafiki yangu?
Wewe utaniletea mimi matatizo.
Oya, unijue vizuri wewe. Nafikiri unanitambua vizuri mimi nilivyo. Sasa sikiliza. Nataka leo hii tuonane. Leo hii tuonane.
Basi sawa, asije akatusikia. Mimi nitatafuta muda tutaonana.
Oya, nisikilize vizuri, nitakuharibia hiyo ndoa yenyewe. Umeelewa? Mimi rafiki yangu wewe unajua tulipotoka, unafahamu.
Rafiki yangu. Kwa kweli sema muda umekutupa mkono. Tujiandae tu tuondoke.
Haina shida.
Sawa.
Haya, karibu sana shemeji.
Okay, asante sana.
Right.
Wewe pumzika tu.
Mimi unajua nimekumiss.
Naelewa, lakini ni vyema zaidi ukapumzika maana kesho inahitajika kwenda kazini.
Kwa nini
Cha kukusaidia ni bora ukapumzika.
uko serious?
Karibu. Maana nimekaa huko nyuma, nimeambiwa kuna uwepo wako huko. Manake wewe sio kawaida yako kuwatembelea wenzako. Haya, niambie.
Ni kweli rafiki yangu, lakini yalionikuta ni makubwa mno. Naona mpaka aibu. Nashindwa hata nikuelezee vipi.
Anzia hapo hapo kwenye nashinda.
Kuna siku mume wangu alirudi kutoka kazini, alikuja na mgeni nyumbani kwangu. Mgeni yule alikuwa ni bwana wangu kabla sijaolewa na huyu mume wangu. Baada ya kuishi na mume wangu nilibadilika kikweli, na mpaka nafikia maamuzi ya kukaa kwenye ndoa, ni kweli nilibadilika. Lakini sijui ni pepo gani lilimzoa yule bwana akamleta nyumbani kwangu. Baada ya kuja nyumbani kwangu, mume wangu alinitambulisha kama rafiki yake. Lakini yule bwana mimi namjua, tunajuana vizuri sana. Sijui unanielewa.
Nakuelewa.
Baada ya hapo aliondoka. Baada ya kuondoka, wanasema kiporo hakipashwi. Ila mimi nilichanganya. Mimi nilipasha. Siku hiyo mume wangu alikuwa ametoka. Nilisikia hodi ndani mwangu. Nilitoka nikakutana na yule kaka. Kabla ya yule kaka alishaniambia, naomba unitafute. Kwa kuwa mimi nilishaamua kuanza maisha mapya, nikaamua kuachana naye. Lakini alinijia mpaka nyumbani kwangu. Sikuwa na jinsi kwa kweli. Kipindi tumekaa sebuleni tukihitaji kufanya mapenzi, ghafla tu nilimuona mume wangu. Niseme ni kama fumanizi. Mpaka sasa ninavyoongea na wewe, leo nina siku ya tatu. Mume wangu hakuniuliza chochote na hataki kusikia chochote, ananipa mahitaji kila kitu. Bado nafikiria, je, nipo kwenye wakati gani? Na ndio maana nimeona nije kwako rafiki yangu kuomba ushauri.
Rafiki yangu umeyabananga. Yaani kama maji wewe yamekufika hapa. Ha? Aya. Alivyokufumania alikupiga? Hivyo unatumiaga akili? Mtu kakufumania. Haya, unaendelea kukaa pale unatafuta nini? Mama, ondoka. Unaendelea kukaa pale. Hivi kwanza wewe una akili? Rafiki wa mume wako. Yani umvulie nguo. Hivi unatumia akili kweli wewe? Una akili sawa sawa? Ha? Ulipata mume mstaarabu, mpole, mwenye kukuheshimu, mwenye kukupenda. Wewe umeenda kumfanyia ujinga kama ule. Ha? Why? Una akili sawa sawa?
Ni kweli unavyosema rafiki yangu, na ndio maana niliamua kuja kuomba ushauri. Kikweli naona aibu sana sana, naona aibu, naona aibu mno, na wala hata sielewi sura yangu niiweke upande gani, sielewi kwa kweli.
Sasa mimi ushauri wangu uondoke katika ile nyumba, utoke. Sijui umenielewa?
Kikweli najutia sana, najutia kile nilichokifanya. Na pia rafiki yangu nakushukuru sana, asante kwa ushauri wako. Hata mimi pia nilikuwa na maamuzi hayo hayo, ila nilifikiria kabla ya kutenda. Kwa kuwa na wewe pia umenishauri hivi, acha tu niamini mume wangu.
Haya, maana yake wewe mama mijuba. Mama, yani mijuba muda wote, ukipita huku majuba, ukipita kule majuba. Leo uje kufanya kitu kama hicho shoga yangu. Kwa kweli. Haya, karibu.
Basi sawa, asante, asante sana.
Haya, karibu. Hey. Jamani.
Boni.
Fresh mwanangu, mambo yanaendaje?
Da, kama kawa.
Niambie.
Nasikia kuna ngoma hiyo imetoka.
Ah, ile Wafaransa wawili na raia mmoja. Ah, ile ngoma kali sana. Naambie lakini.
Hivi kwa nini mwanangu usioe?
Yaani kwenye hilo swala la kuoa bro, hilo swala la kuoa. Ah, hilo swala la kuoa hata sifikiriagi kwenye akili yangu.
Basi sawa, ila kuna rafiki yangu mmoja alikuwa anatafuta kazi, na wewe kwa sababu uko peke yako, basi anaweza akaja akakusaidia.
Alikuwa anatafuta kazi ama alikuwa ndo huyo demu ambaye unataka unitafutie?
Hamna, huyo unatafuta kazi.
Ah, kama ni kazi sawa.
Basi nitamleta mimi baadaye.
Safi sana, kwa sababu mimi wiki leo sijaingia kazini. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi asubuhi mpaka kesho sitakuwa kazini. Kwa hiyo kama unaweza ukamleta leo ama kesho fresh.
Basi sawa, baadaye.
Ah, fresh mwanangu.
Sawa sawa.
Haya poa. Karibu. Karibu sana baba.
Asante.
Karibu baba.
Asante.
Ah, naona ndo umeniletea mgeni wako.
Nimekuletea mgeni wako huyu hapa.
Ah, asante sana. Karibu sana dada.
Asante.
Ah, sasa tukae mara moja ndani tu hata tupike mwanangu.
Hamna, kuna kazi nataka nicheki hapa.
Karibu mwanangu, tungekaa tukapika tuka.
Hamna, kuna kazi haraka ndo naenda kuicheki.
Ah, fresh basi tutakutana ofisini.
Ah, poa poa.
Poa mwanangu.
Kwaheri.
Karibu sana ndani dada.
Asante. Karibu.
Asante kipenzi, mi nimeshakaribia, niambie.
Poa tu za huko ulipotoka.
Nashukuru nimekaribia, niambie.
Mimi mzima kama unavyoniona.
Eti mi ndo sana bibi yangu. Sema ukweli hata sijui nisemeje, kwa sababu unajua kabla sijaanza ku nini, si unajua ile kusikia sikia nini rafiki yangu si na nini. Nilipata pressure kwanza nilivyosikia, maana nikasema huyu mtoto lazima aende akasababishe.
Nipo mwenyewe shoga yangu, sasa hivi ndo niko hapa kwenye mjengo. Naishi mimi na bosi wangu. Yaani hapa tunafanya fanya vikazi.
We,
Ndio hivyo shoga yangu.
nipe mpya za hapa.
Yaani hapa mpya. Mpya shoga yangu zipo. Yaani nakwambia hapa naishi mimi na bosi wangu. Tena toka nimeletwa siku ya kwanza naingia hapa bosi wangu si nikaanza kumtamani.
Wewe tena.
Ile kutamani shoga yangu tena ninakwambia ninampenda kanifika hapa.
Sasa vipi kuhusu maslahi, si unajua?
Unauliza? Mimi sina nikwambia nimeng'ang'ania jua kuna vitu vyote. Si unaona mwenyewe mjengo.
Naona nina macho naona shoga yangu, naona tayari ushaanza kunawiri mtoto wa kike.
Ndio hivyo ana baya yani ndio hivyo tunakaa humu, ana kazi nzuri nini, yani hela ipo. Ndio maana yani hapa ndo nimefika kwanza, sitoki, siendi popote.
Okay, basi mimi nakushauri, yani kama yupo hivyo wewe mng'ang'anie, si unajua ile. Hapa mjini unatakiwa uchangamke, hata usipoe.
Ndio hivyo shoga yangu, nakaa na kazi vizuri, tena kitu kingine yuko peke yake humu ndani, yani ni mimi na yeye. Kwa hiyo ndo nimefika shoga yako, nimependa, sitoki, siondoki,
We, kwa mko wawili tu.
wawili tu.
Ningekuwa mimi, ndio maana nakwambia hata yani uchangamke shoga yangu. Mtu kama ana hela kama hizo, wewe unajua tena, au nianze kukufundisha?
Unanijua damu haijalala hii, damu haijalala, unanijua mwenyewe sina baya. Kwa hiyo nimefika pia siondoki,
Itabidi uchangamke, itabidi uchangamke shoga yangu. Wewe hata usipoe, kwa sababu mimi mwenyewe nakukubali, ukweli tunakukubali sana.
najua.
Ndio hivyo wewe basi unakuja kunitembelea shoga yangu. Si unajua tena ukija wewe tena hapa kucheka muda wote.
Tena sishafahamu. Mimi nitakuwa nakuja kila siku mpaka wewe mwenyewe unichoke.
Karibu, yaani nitafurahi karibu sana shoga yangu. Si unajua ukija wewe mimi happy muda wote.
Usijali, nitakuwa nakuja, nitakuwa nakupigia simu kwamba nakuja muda gani, hata ikiwezekana nitakuwa nakwambia hata nije kulala kama vile siku mbili tatu, nakaa na wewe kama hivyo, tunabadilishana mawazo alafu then naondoka.
Karibu sana. Karibu sana shoga yangu. Si unajua ninavyokupenda.
Usijali, usijali, nipo kwa ajili yako kipenzi.
Haya.
Odi wenyewe.
Karibu. Karibu.
Asante. Na saizi
Salama.
samahani, naomba uniitie mwenye nyumba.
Mwenye nyumba unamaanisha nani?
Naomba tu niitie mwenye nyumba.
Sawa, umwambie nani anamhitaji.
Mwambie Fatuma anakuita.
Bye. Aya, subiri namuita.
Ah, sawa.
Mume wangu. Mume wangu.
Na.
Kuna mgeni anakuhitaji.
Sawa, nakuja.
Anakuja.
Aya, asante.
Karibu ndani.
Hapana, asante. Hapa panatosha.
Haya basi anakuja.
Ah, sawa.
Karibu.
Asante. Mume wangu. Mume wangu, naomba unisamehe. Najua nilikukosea. Naomba unisamehe.
Mimi najua ulikosea sana, lakini mimi kama mimi nishakusamehe kila kitu. Nimekusamehe wewe, nimeanza maisha mapya. Sasa hivi mimi nimeoa, nina mke wangu. Nampenda, ananipenda. Kwa hiyo kwa sasa hivi siwezi kusema na kusamehe wewe kuwa mke wangu tena. Labda sasa hivi wewe uwe best yangu.
Naomba unielewe tafadhali, nakuomba. Nakuomba mume wangu nielewe. Sawa, ndio unasema umenisamehe. Lakini kumbuka mimi bado ni mkeo. Na unavyosema kwamba ni umeoa, mimi bado hujanipa talaka. Mimi bado ni mkeo.
Kwa wewe kwangu mimi unahitaji talaka tu. Kama unahitaji talaka, mimi niko tayari kukupa talaka hata dakika hii. Sio, umenielewa?
Mimi nimekuelewa. Lakini kaa tambua, mpaka inafikia wakati naamua kurudi. Nimejifunza mengi sana. Hakuna mwanaume ambaye atavumilia kama wewe ulivyonivumilia. Laiti angekuwa ni mwanaume mwingine, angeshajichukulia maamuzi. Kwa mpaka nafikia hatua kuja kwako. Naomba unisamehe tu mume wangu. Najua nilikukosea. Tafadhali, naomba nirudi tu kama mkeo.
Ni ngumu sana. Na sasa hivi mimi nimebadili hadi dini. Siwezi kuwa na wewe kwa sababu ninaye mwanamke ananipenda na nampenda. Kwa hiyo wewe naomba tu uwe best yangu tu. Kwa sababu hakuna mwanamke ungekuwa na akili timamu usingeondoka kwangu mimi. Hujaniomba msamaha. Unaondoka bila hata kunitaarifu. Mwanamke nilikupenda, mwanamke nilikuthamini, lakini ukaondoka kwangu bila hata taarifa. Kwa naomba, siwezi kuwa na wewe, ndo basi. Endelea na maisha yako na mimi niendelee na maisha yangu. Sio, umenielewa? Kama umenielewa, unaweza ukaenda.
Mimi nimekuelewa na nashukuru pia kwa kunisamehe.
Poa.
Nakuombea kwa Mwenyezi Mungu ukurasa ulioanzisha sasa uwe na heri ndani yake. Nakutakia tu maisha mema.
Asante. Haya, safari njema. Wanawake bana. Mtu anaondoka bila hata kunitaarifu mimi, anaondoka. But leo nimsamehe.